Pia mjue kuachana na wale wake zenu pia ni ibada. Na nyinyi bwana harusi, naomba mnisikilize kwa makini. Mumekuja mpaka hapa, mnaozeshwa ndani ya msikiti, ni ishara tosha ya kujua munaamini kwamba mnachokifanya ni ibada. Na hapa mkiozeshwa huwa mnaambiwa tunawaozesha kama alivyoamrisha Allah na nani? Na mtume wake, si ndio? Lakini mbona mkiambiwa msikitini tunawaozesha kama alivyoamrisha Allah na mtume wake, mnatoka mnaenda kudansi maholini na wake zenu? Hivyo ndo Allah na mtume wake ameamrisha? Ama haya maneno hapa tu tunayaropoka tu tukisema kwa sababu ni ada na desturi yasemwe, hatuyatilii maanani. Wale wasiokuwa Waislamu wakiona msikitini mnaambiwa tunaozesha kama alivyoamrisha Allah na mtume wake, alafu katika holi mwadansi na wake zenu mkilishana mkinywishana, wanafahamu kwamba hivyo ndo Allah na mtume wake ameamrisha Waislamu wafanye. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza jueni, kuoa ni ibada. Kama mlivyofuata njia sahihi za kuwafikisha mpaka muozeshwe, pia mjue kuachana na wale wake zenu pia ni ibada. Haujarupuka ukamchukua ukamtia nyumbani, umefuata njia. Na siku za kuachana naye usitumie hamaki, hasira na kupa zako na babako na mamako. Kwani umeoa familia ama umeoa mtu mmoja?